Dr. Biteko amesema hayo wakati anaweka jiwe la msingi kwenye ujenzi wa nyumba ya katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bukombe na kuwaasa watumie mikopo hiyo kuwainua kiuchumi.
Tuna kundi kubwa la vijana ambao wanahitaji kupata shughuli za kufanya. Sasa tusukume wajihusishe kwenye uchimbaji wa madini, kwa sababu maeneo yetu ya uchimbaji madini ni mengi. Wakina mama wapate mikopo kutoka kwenye halmashauri, lakini vijana wanaofanya biashara wasibugudhiwe kama ambavyo Mheshimiwa Rais anatuelekeza.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana mkoa wa Geita Richard Jaba anasema watahakikisha wanawahimiza vijana wanachukua mikopo kwa ajili ya kujiajiri.
Na kubwa katika yote, kama ambavyo waziri amezungumza, lazima tujikite zaidi katika kuwezesha vijana wenzetu. Maana hatuwezi kuzungumzia tu masuala mengine bila kuzungumza kipato halisi cha kijana. Huwezi kusema kwamba unaongoza vijana 100 halafu hawana maisha, hawana uchumi. Maana yake unakuwa unaongeza kundi la wafuasi ambao hawatakuwa na faida yoyote. Kwa swala la 4% tunaenda kulisimamia na halmashauri zinatoa, na zile ambazo hazitoi tumeenda kuzisimamia zaidi ziweze kutoa.
Aidha, Jaba anasema kwa mkoa mzima wamejenga nyumba 6 kwa ajili ya kupunguzia adha ya upangaji makatibu wa umoja huo ili watekeleze majukumu yao ya kichama.
Nyumba ya wilaya ya Geita imekwisha kukamilika na nyumba ya mkoa wa Geita imekamilika. Nyumba ya katibu ofisi wilaya ya Chato ipo katika hatua za mwisho. Nyumba ya wilaya ya Bukombe ipo katika hatua za mwisho kama ambavyo umeona, lakini nyumba ya katibu ofisi wilaya ya Mbogwe ipo hatua za mwisho, lakini pia tunamalizia na wilaya ya Nyang'hwale ambayo na yenyewe baada ya muda mfupi nyumba itakuwa imeisha. Tumesukuma kujenga nyumba za watumishi kwa sababu moja. Watumishi wetu wanaishi katika nyumba za kupanga, na ukizungumzia hawa ni viongozi, na viongozi wanahitaji kuishi maisha ambayo ni ya usalama zaidi, ambayo pia hayana bughudha. Kwa tuliamua kutengeneza nyumba hizi ili kuwarahisishia maisha, lakini pia kuendelea kuweka hadhi ya kiuongozi na kupunguza gharama za upangaji wakati wakiwa busy katika kutafuta kula za wana CCM na kutafuta maisha mengine.
Kutoka hapa wilayani Bukombe, Mariam Shabani, EATV.